Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Sikaweza maneno yako, karibu nianze kuongea.
Pangani, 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 Pangani. Ezambi haujui Simba Dangote, Diamond oye! Piga makofi kwa WCB, piga makofi mengi sana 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 sana. Ndugu yangu, kaka yangu, mimi sina maneno mengi sana ya kusema. Nalotaka kusema, asiyeshukuru watu hata Mwenyezi Mungu hawezi kumshukuru. Nikushukuru sana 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 kaka yangu Diamond Platnumz, pigeni makofi mengi sana. Unaweza ukajiuliza, mtoto mimi wa Sakula, mtoto mimi wa Pangani, niwe na uwezo wa kumleta Diamond? Haiwezekani. Unaweza ukasema haiwezekani, lakini kwa upendo wake, kwa utawali yake, nilimwambia blaza, mimi kama kijana mwenzako, maisha uliolelewa wewe ndiyo nimelelewa mimi. Mama yako na mimi mama yangu, hali zao maisha yaliyotokea yanafanana fanana. Mimi ni mama yangu, mama ntilie kabisa kabisa. Maisha ambayo uliyoishi, maisha ambayo umepitia, magumu uliyopitia, leo ndio amekuwa Diamond Platnumz. Piga makofi mengi sana kwa Diamond Platnumz. Nilimwambia kaka yangu kwa muda mchache nilokuwepo kwamba mimi nimemaliza masomo yangu, nimerudi Pangani, sikuwa hata na mia. Niliomba ubunge, wengine wakaniambia bado mdogo. Niliwaambia kwenye nyumba anayetumwa ni mtoto, si mtu mzima. Wengine waliniambia bado mdogo, niliwaambia sindano ndogo ndio inaoshona madera na makoti. Wengine walisema ili uwe mbunge lazima uwe na pesa. Niliwaambia kama swala ni pesa, mbona Bakhresa sio rais wa nchi hii? Kaka kukwambia sina Marekani nyingine, Marekani yangu ni Pangani. Nipambana usiku na mchana niwe mbunge wenu. Kuna mambo ambayo mliniambia nikayafanye. Barabara ya Tanga Pangani Saadani Bagamoyo, Daktari Samia Suluhu Hassan anatujengea barabara ya Tanga Pangani Saadani. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mlituambia kwamba elimu yetu ipo duni Pangani, tulikuwa mwisho kielimu. Tulikuwa na shule mbili tu, Kilimangwidu na Funguni. Kaka, leo tuna shule 10 na tulikuwa mwisho, tumeongoza miaka mitatu mfululizo ndani ya mkoa wa Tanga. Piga makofi mengi sana kwa wilaya yetu ya Pangani. Dhamira sasa hivi ni kufungua uchumi wa Pangani. Tumejenga gati, sisi tuna mbuga ya Saadani, tunataka utalii wa Zanzibar. Akija Zanzibar mtalii aje kutembelea Pangani. Tunakwenda kuweka fast boat kwa ajili ya kuwaleta hapa wazungu katika wilaya yetu ya Pangani. Lakini mambo haya hayawezi kwenda pasipo kutangaza vitu ulivyokuwa navyo. Nikawaza, nikafikiria, nikasema mtu ambaye anaweza kutusaidia ni Diamond Platnumz.
Haujui.
Nilimtumia message, amenijibu, kamwambia kaka, naomba nije nikuone. Akaniambia njoo.
Nimefika kwake, tumezungumza, nikamweleza kaka, mimi nimepigana 1 2 3 4 5, lakini tukifanya 1 2 3 kwa wilaya yetu ya Pangani itatoka pangoni na itapaa angani. Akaniambia, mdogo wangu, kwa kuwa nipo kwenye mfungo wa Ramadhani, mimi ninachotaka wewe ni support tu watu wangu hao walale, show nitaisimamia mwenyewe. Kaka, wakati mwingine nimeweza kujifunza, unaweza ukamsikia kiongozi au mtu anapewa ubaya. Kaka yangu Diamond, huna baya. Mwambie nataka uje katika Mwenge wa Uhuru tarehe 16. Yeye akanambia mimi nataka nije tarehe 14. Huyu bwana namwambia, kaka wewe mziki wako ukija nitaweza? Akanambia nakuja tarehe 14. Mimi nikamwambia chonde chonde, naomba uje tarehe 15. Amekuja tarehe 15, mvua zinanyesha pamoja na magumu yote, akanambia lazima niende Pangani, na amekuja full mziki. Piga makofi mengi sana kwa Diamond Platnumz. Nataka nikutie moyo kaka yangu, leo umekuja hapa, ndipo mimi nilipozaliwa kijiji chetu kwa baba yangu. Kisoma Ezra inasema inuka, hii shughuli na kuhusu na ukaitende kwa moyo mkuu. Nataka nikwambie watu mbalimbali wanakuombea na utafika mbali zaidi katika kulitumikia taifa lako. Mimi ombi langu moja tu kakaangu, tuendelee kushirikiana. Kuna jamii zaidi ya Pangani, tuendelee, twende tukazishike mkono. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kazi anayoifanya kupitia na nguvu zenu nyinyi, na imani Tanzania yetu itapiga hatua zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Leo twiti zako tulizokuwa unazifanya kila mmoja leo anaizungumzia Pangani. Kaka, timu ya WCB sijui niseme maneno gani, umetutendea haki kaka yangu, asante sana.
Shukuru sana.
Mimi nakuombea dua, Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi katika majukumu yako na timu nzima ya WCB. Yaani sijui nieleze maneno gani ndugu zangu. Tumuombee dua huyu baba jamani, tumuombee dua sana huyu. Tumpigie makofi mengi sana. Tuendelee kushirikiana kaka kuisaidia wilaya hii ya Pangani, lakini kwa kuwa katika engo yako ya usanii hapa Pangani, mimi nilivyokuja kuna vijana mbalimbali wamejitolea kwenye sanaa na wana uwezo. Leo huyu Madii unaozungumza ni mtu wa Pangani. Leo hawa kina Mwanahamisi wanaochezea Simba wametokea Pangani. Leo akina Mtanga wale wametokea Pangani. Akina Matuda, akina Kupa wametokea Pangani. Sisi tunawaunganisha. Ni kuombe kaka, hii jamii ina vijana wenye uwezo. Ni kuombe kwa kushirikiana nami tutengeneze mfumo ambao tutawasaidia wasanii wa Pangani ili siku moja Platinum watokee hapa Pangani.
Maisha.
Nipo tayari kaka, tushirikiane. Lakini lingine ni namna ya kuifungua wilaya yetu ya Pangani. Natamani hata siku moja sipo duniani tuwe na Pangani Festival. Leo ukienda zetu Zanzibar kule Kendwa, wana full moon party. Kwa nini Pangani? Leo Pangani inafanana kabisa kabisa na Zanzibar. Leo miundombinu tunajengewa. Nikuombe kaka, hii ndoto ambayo ninaifikiria naomba iende ikawe ya kweli, ili katika kuhakikisha kama leo ilivyotimia tunakwenda kuitumia. Pigeni makofi mengi sana Diamond Platnumz.
Tunapiga Pangani Festival mwaka huu.
Na yale matamasha ya Wasafi unaopita nchi nzima, kaka usinisahau na mimi Pangani. Kwa kumalizia, nishukuru sana familia yangu. Zainab, asante sana mke wangu. Kuwa na bega kwa bega kuhakikisha kwamba tunaifanya shughuli na tunaikamilisha salama. Asante sana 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 sana. Mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi huyu Dula Bonge, huyu pia mimi ni shemeji yangu, huyu ni dada yangu. Mpaka sasa tangu amekuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ashavunja viti 37 na leo cha 38 katika hili tamasha.
Ndio maana mwenyekiti.
Mimi nikushukuru sana, lakini niishukuru kamati. Usije ukaona vyaelea ujue vimeundwa. Kamati yetu vijana wa Pangani tukasema tuungane,